Sijui amevurugwa na huyo manzi yake, hata sijaelewa ndugu. Tunawafundisha nini hawa wadogo zetu wanaokuja sasa hivi? Kama tutakuwa tunavaa vichupi, tunavaa singlendi, manyonyo yako wazi, mwanaume unakuwa kama mwanamke. Na hiyo noma kabisa mwanangu.
Sasa anajiita tembo yule.
Eh, ndio tembo, hamna utembo wote mwanangu. Katika muziki hamna utembo, bado yule dogo hajaa tembo. Kuna matembo hapo ametulia tu hapo Arusha kwa watoto wadogo wana hela nyingi sana Mererani hapo.
Kijana wa juzi kutoka Chitoholi.
Eh, mwanangu katoka zake huko hapo anatuletea mapozi nini hapa mjini. Kwanza ajifunze kwanza kuishi na watu wakubwa, afu nikakuchapa makofi mbele za watu kama mambo mengine.
Eh?
Eh, nikakuzibua kabisa mambo yani nikakuletea nini afu fua. Akanikimbia kwenye simu tena sikaa ningempigia ashiki simu yangu. Ni wakipumbavu mfumo. Ni wakipumbavu mfumo.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy hapo harakati zetu, au sio? Bwana, ni wasaa mwingine ambao tumemtafuta TDX WANGEX, ni mmoja wa wanamuziki wa hip hop Tanzania. Tunakwenda kupiga naye story mbili tatu hapa. Bwana TDX.
Yo yo yo, what's up? Ni aje bro?
Au sio?
Niambie bana P.
Kama kawaida.
Mzuka.
Shwari.
Nipe habari.
Bwana TDX WANGEX.
Yeah. Niambie mwanangu.
Zarong.
Ah, babu kubwa, si kwanza nakusifia kwa sababu wewe ni mwanahabari moja mzuri sana.
Au sio?
Yaani nakuona kila sehemu unatisha mzee.
Sawa sawa.
Salute.
Sawa sawa. Bwana, harakati vipi?
Ase poa sana.
Sawa sawa.
Zinaenda, niliachia album juzi kati hapa tarehe 22 Agosti na sasa hivi nadhani kama imeenda kama miezi minne mitano hivi.
Kitalama.
Ne, The Kitalama album.
Au sio?
Imesheheni nyimbo 12, ina artist kibao wakali.
Mansulini nimemwona mle ndani.
Ya, kuna Mansuli, kuna Pize MC, kuna Man DVD, kuna wakali kibao kule ndani mwanangu. Na wamechana sana mwanangu.
Wapo mle ndani. Sawa. Lakini jambo ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali ambao muda mwingi sana wanacheki ngoma zako, wanalalamika kwamba TDX, kwa nini umeamua kuwaweka wanamuziki wa zamani? Hii imekaa vipi?
Wale ni wanajua kuchana, afu wanaandishi, ni waandishi wazuri, alafu pia ni wananiamini brother zao vizuri, kwa sababu kama P ni mdogo wangu, mimi na rap walikuwa anafuata nyendo zangu. Mansuli tuko pamoja, kwa hiyo walikuja nimewachukua kwa sababu pia nawaelewa, pia wananielewa mimi vizuri. Mimi wanapenda kufanya kazi na mtu ambaye ananielewa. Kuna wasanii wengi wa Bongo Flava ni Bongo Flava bana, yani ni Bongo Flava ambaye na sisi tumo humo ndani, lakini kuna Bongo Hip Hop na Bongo Flava. Sasa wa kuimba imba wanavimba sana. Ukimpigia mtu bana naomba chorus mpaka afike sio leo, ni watu wa kujiona, watu wanajiona babu kubwa, wakati hawajui kwamba hii hip hop ndio imewatoa wenyewe kuwaonesha ulimwengu wa mziki mpaka kujifunza mziki, walianza kurap mpaka waje wakafika hapa. Sasa wanaanza kuringa, lakini kuna wengine kama kina Ben Pol wale wako poa sana, lakini kuna hawa sasa hivi ambao wanajifanya wako mainstream hao.
Hawa vijana.
Hawa vijana hawa hawako sawa kabisa mwanangu.
Ambao wanaingia kwenye matukio wakiwa wamevaa singlendi.
Wamevaa singlendi, wengine wamevaa magauni. Yani that not good nigga. Sio poa kabisa kwetu sisi ambaye tunaendesha huu mziki na mama anajitolea kwetu sisi na nini inatoka mingi hela na mama anaachia. Tunawafundisha nini hawa wadogo zetu wanaokuja sasa hivi? Kama tutakuwa tunavaa vichupi, tunavaa singlendi, manyonyo yako wazi, mwanaume unakuwa kama mwanamke. Na hiyo noma kabisa mwanangu.
Hizi ni mbaya sana.
Mimi nakemea hilo swala kwa sababu mimi ni mwana hip hop from Arusha, Dar es Salaam naishika. Mimi ni gangster rap man. Na nitaendelea kuwa gangster rap na kuwaambia vijana wanaofanya sio vizuri, yani waache haya mambo yanakwenda vibaya. Jaribu sasa, sisi nchi yetu haiko humo. Haiko ki magharibi, iko ki Afrika. Sasa tuitengeneze kama Waafrika.
Kuvaa vipensi.
Watu Vipensi kama mwanamke mwanangu, mguu anakotengeneza sijui anatengeneza miguu inakuwa na michirizi, kama hali unamtamani mwanaume mwenzako, si upumbavu. Yaani mimi hiyo noma mwanangu. Mtu anayefanya hivyo siwezi kufanya naye muziki wangu hata siku moja.
Eh?
Bora nibaki hapa hapa na mimi nakuwa ni andaki, niko underground MC lakini ni babu kubwa. Underground simaanishi ni mtu ambaye hajatoka na nini. Mimi ninajulikana, najulikana zaidi ya wenyewe, lakini nafanya muziki wangu mwenyewe na ni mkali zaidi. Kwa hiyo hawa watoto wanafanya hivyo, sio vijana wa sasa hivi. Wajifunze kupitia sisi. Sisi tunavaa vizuri hip hop, jeans kali. Kama unaona sasa ujamaa mwanangu hapa.
Hashtag hiyo.
Hashtag ujamaa, si unamjua wewe? Baf G, maniga kama ni babu kubwa sana mwanangu.
Sio vijana wa sasa.
Sasa hivi utavaa nguo gani za kijana sasa hivi mwanangu? Haifahamiki ni umevaa blouse au umevaa nguo gani? Ukipita barabarani unaonekana da, mbona huyu ni wale wale. Ya, sasa hivi kuna dunia inaharibika. Hasa wasanii wetu tujifunze kubadilisha hao wengine. Watoto wetu wanakuwa Watafikia wapi tukiwa tunavaa kama wenyewe? Wana wenyewe wakianza kuvaa kama hao vijana sasa hivi. Maana TV wanaangalia na watoto nyumbani. Sisi tuko makazini. Sawa. Sasa mimi ngapi nataka niangalie TV, lakini hao mtoto wangu atakaa ataangalia. Mimi naanza kuchana kama baba, baba wangu alikuwa mwanamuziki, TDX ni mwanamuziki bado anachana, mimi nataka nichane. Lakini mimi nataka nichane kama fulani. Sasa fulani anavaa vile. Anavaa kama nguo za kike za kubana, kuvua uwezi ukavua. Kwa hiyo atajifunza kuvaa nguo kama zile? Hapana. Kwa hiyo sijapenda na sitaka nipende.
Lakini ukiangalia hao wasanii ambao wanavaa mavazi ya aina hiyo, wanasema kwamba bwana, wasanii wa zamani bwana walikuwa hawana miondoko ile ya kuvaa vizuri, walikuwa wanavaa mabuga yale, masuruali mapana yale. Sasa hivi ni ujana huu.
Mziki umeanzia kule. Mziki umeanzia kule kwenye mabuga, sawa? Au mabuga akaja pia tushavaa mibano kama unakumbuka. Kina Michael Jackson zile walikuwa wanavaa jinsi refu zimekaa tumboni lakini zimebana safi. Na sasa hivi zimerudi. Zipo jinsi kama hamna za mimi mwenyewe navaa hizo mwanangu. Lakini sio za kubana kama za kike. Ukivaa Levi's, ukivaa Lee unavaa kweli. Zipo zimetoka jinsi kweli imesimama. Hata sasa hivi ni kali, lakini sasa kwa nini usivae kama hivyo sasa hivi, lakini wavae kama mwangalie baby Ulaya anavaje wewe? Au Google angalie baby, waingie Instagram yake angalie anavaa nini. Sasa unavaa vitu kama hawa watoto waliokufa sasa hivi hao kina, yeah. Sio babu kubwa nani huyo, off nini huyo? Sio issue mwanangu.
Nakumbuka uliniambia kwamba kuna jambo moja lilikukera sana baada ya kumuona Harmonize ameingia kwenye tukio kubwa, tukio ambalo wamealikwa wageni maalum, wageni wakubwa wako pale, viongozi wakubwa walialikwa pale. Harmonize aliingia na singlet, kitu ambacho TDX WANGEX ulishangaa sana kwamba huyu kijana anavuruga na nini huyu.
Mimi nadhani bana pia ni uelewa tu mwanangu. Alafu ulimbukeni. Unajua kama umeshika hela, hujashika hela utotoni, afu kwenu ulikuwa hamna mavumba, afu unakutana nayo kubwani unachanganyikiwa. Yule dogo kweli tulienda mapema sana sisi pale. Tukawa tunajadili jambo letu music na nadhani ilikuwa ni Spotify. Walikuja Bongo kuleta nani yao, simu yao kuitangaza. Walikuja kawa wanaongea kuhusu streaming, kuhusu kutangaza mziki wao, mziki wetu duniani ufike, tukaongea vizuri. Akaja Diamond. Diamond kaja kavaa yani vizuri, kavaa unajua kama Kiafrika vile vile. Yani kweli yule jamaa kwanza alikuwa simkubaligi Diamond, lakini nilimuona siku ile kwanza aliongea, alikuwa na IQ kubwa, ubongo mkubwa, aliongea conscious, yani aliongea maneno mazuri, jamani mziki uko hivi, unalipa kupitia hivi hivi, kuna sehemu zingine hazilipi, jamani mziki ingizeni huku YouTube, msiangalie sana sasa hivi kuna mens nyingi nyingi zimeingia, ingieni, platform ziko nyingi, streaming ziko nyingi. Boomplay msiangalie sana, angalieni hizi. Kwa hiyo akaongea point hapo akasema kwa nini sisi mziki wetu hautoki nje? Na sisi kwa nini tunafikiria na Nigeria hatupigi nje? Sisi tunapendwa sana sana Dubai, tufanye mziki Dubai kwa sababu Dubai wanaongea ni Kiswahili kinasikika kidogo Dubai. Yaani ameongea mpaka nilikuwa sijui kama Dubai tunapendwa sisi. Mimi nilikuwa najua tunapendwa tu ni hapa hapa kwetu Bongo, labda na nchi zingine sijui wapi. Kuna sehemu zingine Nigeria ndio wanapendwa kwa sababu wako wengi, tukajua siku ile kama Nigeria kuna nchi wanapendwa kama Marekani, Nigeria wanapendwa, sijui nchi za wazungu wazungu wanapendwa, Uingereza wapi, lakini sisi hatufikishi mziki wetu kule kwa sababu hatuna content na hatuna watu wa kule wa kutushabikia sisi. Na watu wetu hawapo kule nyingi. Aliongea vingi. Sasa kidogo akaingia huyu dogo. Na mimi dogo nilikuwa namkubali sana mara ya kwanza mwanangu. Lakini alipoingia tu kwanza ile na mabouncer wengi wengi sijui nini, kavimba vimba pale, baada ya kuja kukaa kwa artist yuko akakaa kule kwa viongozi. Topic alikuwa anaongea sijamuelewa na nini na nini. Sijui amevurugwa na huyo manzi yake, hata sijaelewa ndugu yangu.
Yaani manzi mpya sasa hivi.
Nasikia na manzi mpya. Sasa ya advertise usioneshe magari kama sio yako mwanangu magari. Sasa wewe una manzi mpya unamuonesha sijui juzi nasikia kaandika sijui anataka ampe gari mpya demu wake, mtoto wa mtu nataka nimpe. Sasa wewe baba yangu, mimi mtoto wangu, afu unasema mtoto wa mtu nataka nimpe gari. Si dharau hiyo. Nimeona kama kaandika jana sijui juzi.
Juzi mtoto wa mtu huyu anasubiriwa.
Hiyo ni mbaya mwanangu. Wewe tujifunze. Sisi yule anaenda kuwa mtu mzima, mtoto wake atajifunza nini? Hawa watoto wetu watajifunza nini kwake? Au mimi najisikiaje? Aidha ni mtoto mmoja wa artist yoyote hapo. Ndio maana mara nyingi Majani anakuwa na hasira sana na watu wengine, sikufichi.
Funky Majani.
Anakuwa na hasira ni kweli, kwa sababu watoto wadogo wanapokuja na mimi mwenyewe na mtoto wangu mkubwa. Boy akijichanganya sana tutaanza kuwekana mabifu ni mzingue, ni amezangu Arusha. Yeah mwanangu. Mimi sijapenda content aliyoingia naye. Sijapenda maongezi alikuwa anaongea. Afu alipoondoka pia alikuja kama anadharau fulani hivi.
Kwenye lile tukio lile.
Kwenye lile tukio lile.
Yaani mimi ndo sana jita tembo yule.
Ndio tembo, hamna utembo wote mwanangu. Katika muziki hamna utembo, bado yule dogo hajaa tembo. Kuna matembo hapo ametulia tu hapo Arusha kwa watoto wadogo wana hela nyingi sana Mererani hapo. Afu ndo hao ndo wanyama wenyewe hapo wanaga maneno mengi na wana hela mbaya. Hajiiti matembo.
Chini tu.
Wamechili tu mwanangu yani. Ni vifaru wale sasa.
Lakini sio huyu kijana wa juzi kutoka Chitoholi.
Mwanangu katoka zake huko anatuletea mapozi nini hapa mjini. Kwanza ajifunze kwanza kuishi na watu wakubwa. Afu pia wale artist waliokaa kuna Sogi, kuna nani, kuna FDQ, kuna sisi tumekaa huku. Lazima atumie akili fulani bana. Mimi naenda kwa manigi afu kuna madingi wametangulia kwenye muziki, kuna mabraza wako vizuri na wanaojua muziki vizuri. Line mwanzo kati na mwisho, wana real lyrics nzuri. Sasa wanakuja uelewe. Yaani sielewi, ila namsifia anaandika vizuri, ana nyimbo kali. Ajifunze tu kuishi na watu.
Kwamba sasa hivi vijana wanashindwa, vijana hawana ubunifu kwenye ngoma sasa hivi.
Ubunifu hamna mwanangu, bora kuandikia tu mapenzi sana sana, ni mapenzi na bata na kula bata, sijui mayane si manini. Kwa hiyo mistari zao sasa hivi hazina ujumbe kwa watoto wetu wanazaliwa sasa hivi na wanaokuwa sasa hivi, na watajifunza nini? Hakuna zaidi ya kuchezesha tu kwenye video zao, ukiona tu matiti nje, nini nje, mapaja, tumbo nini. Sioni kama BASATA wanawakataza, lakini wanazidi hivyo hivyo, afu wanakuwa wakali zaidi kuliko BASATA. Lakini kweli tujifunze, mimi nawaambia tu wajifunze vitu vingi sana kuhusu muziki, wajaribu waandishi wanaoandika wapo, wakiamua kweli kuandika kama huyu Kontawa ni rapa mzuri sana.
Huyu dogo.
Nigga is good rapper, anakuja kuwa mkali sana baadaye.
Umeniambia kwamba kuna wasanii wengine ukiwapigia simu wanakuchunia, waje waingize verse wanaokatia simu. Labda ni mwanamuziki gani ama msanii gani ambaye ulimcheki kwenye simu aje aingize verse akasema bwana TDX acha kunizingua, mimi siwezi kuja kwako bwana.
Mara nyingi huwa wananiogopa wenyewe kuniambia siwezi kuja kwako, wanajua nakutana mahali afu tampa, unajua mimi ni noma.
Bwana mimi siji kwako bwana.
Hiyo wasemage, naweza kusema nitakuja nitakuja afu anapotezea. Kuniambia mimi siji kabisa ni ngumu, kwa sababu ukiniambia mimi naweza kutafuta wewe baadaye nikakule sio beef, nikakuchapa makofi mbele za watu kama mambo mengine. Nikakuzibua kabisa mambo, yani nikakuletea nini afu fua. Hapo kama mambo mengine. Kwa hiyo mimi waniambiagi hivyo, brother niko busy na nini, ila ni wengi. Ila wengi wa sasa hivi lakini kama nishaimcheki anaitwa Young nani wa sasa hivi la chana chana.
Young B.
Acha Young Dee. Nani bana wewe? Young Lunya.
Lunya, mbuzi.
Lunya. Nilimpigia bana dogo vipi, akasema poa poa brother fresh, ikapotea.
Akakukimbia.
Akanikimbia kwenye simu tena, sika ningempigia ashiki simu yangu. Yaani ni muda kidogo.
Wewe sasa hivi ukimpigia Young Lunya apokee simu.
Kwa kipindi hichi sijampigia, naongelea kama mwaka hivi. Ndio maana nikaamua sasa, maana albamu yangu na miaka miwili. Kipindi hicho natengeneza albamu hii hapa. Kwa hiyo nikaona mbona kuna wakali wengi tu. Sasa kuna mtu anaandika vizuri, hata Young Lunya mwenyewe aandike kama P the MC. Siku nakaa sikiliza albamu zake mtoto ya simu ile, EP ya simu isikilize, utajua anafanya nini. Ni mwandishi mzuri sana.
Kuliko Lunya.
Kuliko Lunya. Nikamwambia basi kwa sababu Lunya haji tumpigie fulani, nikamproducer wangu akampigia na mimi nika ya brother ni chap. Kwa hiyo mimi naheshimika mwanangu, kwa sababu watu wengi nafanya nao biashara. Mimi karibia artist wengi nafanya nao biashara tofauti na music. Yeah.
Mimi ningependa tuzungumzie jambo hili ambalo ni la msingi sana, ambalo juzi hapa lilizua gumzo kweli kweli. Tuliona bwana Sallam SK aliweka top 10 yake, lakini pia Babu Tale aliweka top 10 yake. Sija kuona TDX WANGEX kwa vimba pale kwenye namba. Kitu gani ambacho kimesababisha ama kimepelekea wewe kuto kuonekana kwenye top 10 ya Babu Tale wala Sallam SK?
Hawafuatilii muziki mwanangu.
Haupo kwenye top 10 ndugu yangu.
Yeah, wenyewe hawafuatilii muziki. Lakini kuna jamaa wamefanya kama East Africa, ungeona top 10 and top 50 nipo mule mwanangu. Kwa hiyo Babu Tale na Salam Kiparandezi wanasema, yani walitumia sijui walitumia kigezo gani kuchagua ile pale.
Sallam SK. Parandezi.
Sasa bado wanaamini kama hip hop ni kama ile ya kina Nay. Unajua ukishasema hip hop, Nay anachana ni rapper na nani sijui vipi, lakini kuna album zimetoka humu humu ni kali sana kama Mansuli. Ulimwona Mansuli kule ana album kali sana kaka, lakini hajakaa kule. TDX ana album kali sana, hajakaa kule. Kwa hiyo wenyewe wameangalia ni zile rap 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 ambaye hata Bolingo ana rap. Hawajaangalia zile deep rap. Wakazi anafanya nini? TDX anafanya nini? JCB anafanya nini?
Katoliki hajaonekana.
Mkatoliki anafanya zile, na afu watu wametoa nyimbo mwanangu. Wametoa nyimbo nyingi sana watu wazima.
Wamempendelea Mondi kwenye top 10 zote, kashika nafasi ya kwanza.
Kwa nini wamweka yeye? Yaani wale wamekosea, kama siku ni hiyo wakae na watu waangalie. Lakini nadhani ni waliamua tu. Naona kuna kila mtu alimind. Ile kama kuna bato, kuna kibifu fulani cha chama lao. Kwa hiyo mimi siwezi waweka sana kwa sababu wenyewe wana kichama chao cha muziki wao wachache.
Washajitenga wale.
Washajitenga, ndio maana wakajitengenezea. Sasa wakajitengenezea tu hiyo top 10 ka huyu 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 katika hiyo group letu la sehemu fulani tuwaweke hawa hawa.
Umeona pale kwenye namba 1 Diamond Platnumz na
Na hiyo ni battle, ni bifu inaendelea, na kuna baina pale ndani kuna bifu bifu, sijui huyu hayupo huyu hayupo, na kuna niliona pia mmoja kalalamika sana.
Sijui nani ametoa nyimbo moja nzuri nzuri, naye akalalamika lalamika bana hiyo top 10 ya kwao. Akaja nani akalalamika top 10 ya hiyo ya kwao wenyewe. Kwa hiyo ametengenezea content ya watu kukua na hasira na kupagawa. Alikiba naye kaongea sana, mdogo wangu wa Kariakoo. Pia kuna kitu kweli pale nikagundua, baada ya Alikiba kuongea akaja akaongea sijui nani sijui Mario Madi kama sasa Madi si ana rap yule, kwani Madi asikae kule?
Hata Madia alimind pale.
Yaani kuna kitu ambacho ni mfumo mdogo ambaye ni mfumo siwezi hata kuzungumzia, ni wa kipumbavu mfumo.
Tunaelekea wapi sasa hivi mambo ya kubaguana huko? Hata TDX huonekani mzee wangu, hata Juma Nature au kina Feruzi haonekani kabisa.
Yaani sasa watakuja kutuona huu mwaka umeanza 2023, watatuona tunafanya ni unyamera gani sasa hivi tunafanya, kwa sababu tayari tuna nguvu na tuna power na tuna pesa kufanya kazi mzee. Watajua sasa tunafanya, sisi tuko serious na kazi. Unajua kipindi cha nyuma wenyewe tayari kwenye malebo makubwa. Mtu anatolewa anafanya kazi anavyojua yeye. Lakini tayari sasa tushatengenezea mifumo ya hela ya kuingia studio na kutoa kazi kali na kuvaa vizuri na kushine. Kwa hiyo utatuona na tisha zaidi yao.
Kumalizia malizia bwana, neno moja kwa mashabiki na wadau mbalimbali ambao muda mwingi sana wanafuatilia albamu yako mpya kabisa hii hapa ya Kitalama the Album.
Asi nilikuwa naomba tu wafuatilie wajifunze, kwa sababu hip hop ni shule ya bure. Kwa hiyo waingie kwenye mitandao ya kijamii wakiandika TDX WANGEX wananikuta pale. Wakienda Boomplay TDX WANGEX, Facebook kwenye peji yangu ni TDX WANGEX, YouTube TDX WANGEX. Kwa hiyo wakiingia mule wanaweza wakaibua kitu, mpaka Spotify nipo, ya Ziki nipo. Kwa hiyo kule watapakua miziki yangu. Na vile vile wakitaka kunicheki naweza nikawapa namba, nikawapa kwa nauza kwa Telegram na WhatsApp. Kwa hiyo naweza nikatoa namba eh?
Sawa.
Yeah, 0784 21 16 16. Yajayo kwa TDX kuna EP itatoka mwezi wa pili.
Hiyo kesho kutwa hapa.
Kesho kutwa mwezi wa pili nakuja EP, kwa sababu maana EP ni nini kaka? Kwa sisi international tunaandika, sisi tuna write international, tunafanyaga nyimbo 12. Nyimbo 12 ukimpelekea kama Dr. Dre anashangaa, you are hip hop? Ah no, hii sio album ya hip hop. Kwa hiyo ukiwa hip hop kabisa lazima ufanye nyimbo kuanzia 16 kuendelea. 16, 18, 32 ndio album imekamilika. Kwa hiyo inamaanisha hii 12 ni nimetoa ni album, lakini inakuja kumalizia kwenye hizo EP 4 ya kuikamilishia 16. Kwa hiyo itakuwa ni album moja, hiyo ni EP album ambayo inabebwa na Kitalama. Kingine nataka nifanye show mikoa 24. Mikoa 20, no, sio 24.
20.
Mikoa 20 Hiyo tour itaanza mwezi wa 4.
Hiyo ni tour hii.
Kwa hiyo wanangu wote, mtu akisikiliza interview anitafute. Pia kuna studio nafungua Kariakoo pale, Bonge Studio mwaka huu. Yeah, kuna vitu vingi afu kuna cypher zinakuja. Cypher zangu kidogo nataka nichukue watoto yatima wote, mtu anajua kurap aje afanye. Nikimwona mtu yote kama ana matatizo yote lakini anajua kuimba vizuri, anajua kurap vizuri aje, mimi nampa, afu nampeleka studio na namwachia na namtangaza vile vile kwenye radio station na TV, nitamtolea video, nitaachia na hiyo. Alafu kingine nitakuwa na show za wazi. Baadaye watakuwa wanakuja wale watoto wanachana, kuna zawadi tutakuwa tunawapa. Kwa hiyo tusiwaache watu ambao wana matatizo madogo madogo, mtu kilema wanamshangaa zeru zeru, lakini anachana vizuri sijui nini, lakini anachana. Tuwape support wenye vipaji man.
Sawa.
Yeah. Shali mdogo katokea kwenye Small City 17 akaingia ndani ya A City. Alikuwa footballer winga wa hatari, alitisha pale shule kwa madaftari, aliongoza darasani kila somo A, eximu akingibiza anagewa pay, madhalavu nyingi dingi hana say. Chali mdogo akajikuta ndani ya thug life, baada ya shule kukimbia na ile good life, akawa zulumati, nguli la madragi, akienda benki pesa anabeba kwa bagi. Zamani shule walimuita good boy, sasa chali mdogo ni nyamera bad boy. Salute kwa PTV. No I'm saying TDX WANGEX, nawakilisha Asiri, nawakilisha Kko. What up?
Bwana pamoja.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.